Safari ya mafanikio ni barabara yenye milima na mabonde. Ni barabara ambayo sio ya lami kwamba imenyooka, haina matuta, haina mashimo. Ni safari ambayo ina mchakato mrefu, ni safari ambayo ina maumivu. There is no gain without pain. Mungu anapotaka kumpeleka mtu mahali pa ukuu, hatampitisha barabara nyepesi sana, anakupitisha barabara ngumu kidogo, kwa sababu ukuu ni kitu ambacho kukipata sio rahisi. Kila mtu anaweza kupanda basi, kila mtu anaweza kupanda bodaboda, kila mtu anaweza kupanda daladala, lakini sio kila mtu anaweza kupanda ndege. Ndege tunajua inapaa juu. Hiyo ikuambie kwamba kwenda juu sio parahisi. Kwenda juu kuna gharama utalipa. Hapa juu kuna nafasi kwa ajili ya kila mtu, lakini watakaoweza kufika ni wale tu ambao wako tayari kulipa gharama. Watakaoweza kufika ni wale tu ambao they are ready to pay the price. Na gharama mojawapo utakayoilipa mtu wa Mungu ni uvumilivu. Gharama mojawapo utakayoilipa mtu wa Mungu ni kuwa na subira. Tunaishi kwenye kizazi cha take away. Tunaishi kwenye kizazi cha ready to wear. Unakuta imeshatundikwa pale, we unanunua tu unavaa. Kuna maharage take away. Siku hizi kuna mpaka chapati za take away. Yaani wewe ukila chapati yenye masikio ni wewe umetaka. Tunaishi kwenye kizazi ambacho siku hizi kuna mpaka makande ya take away. Sasa kwenye safari ya wokovu, ukienda na Mungu namna hiyo utaishia njiani. Kuna maneno mawili, kuna neno here na neno there. Haleluya. Neno here ni neno la Kiingereza linalomaanisha hapa, hapa ulipo sasa hivi, neno here. Na neno there ni neno pale, pale unapoelekea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tofauti ya neno here na neno there ni herufi inaitwa T, time. Haleluya. Kwenye neno here hakuna T, kwenye neno there kuna T. Haleluya. Ukitoa herufi T kwenye neno here, kwenye neno there inabaki here. Kwa hiyo tofauti, the difference between here and there is the alphabet T, which means time. Kinachosimama kati ya hapa ulipo na pale unapoenda ni kitu kinachoitwa nini? Time. Kitu kinachoitwa nini? Wakati. The difference between where you are now and where you are going is time. Hallelujah. Sasa huu muda huu kati ya hapa ulipo leo na pale unapoenda ndio kitu kinaitwa uvumilivu, lazima kiwe applied. Ukitaka kutembea na Mungu kwa haraka haraka namna hiyo utaishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mchakato. Mungu ni Mungu wa process. Hatakupa kitu kwa sababu unataka, atakupa kitu kwa sababu umequalify. Atakupa kitu kwa sababu umekomaa, una ukomavu wa kutosha kuweza kuhandle hiyo baraka. Ukitembea na Mungu na ukataka kumuona Mungu kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, lazima uwe na kitu kinaitwa uvumilivu. Na ndio maana uvumilivu ni tunda ambalo lazima Mungu alichipushe ndani yako mwenyewe, kwa sababu usipokuwa na uvumilivu utakata tamaa njiani. Usipokuwa na uvumilivu utaachia njiani. Kitu kilichowaponza wana wa Israeli ni kukosa uvumilivu. Walipopata shida kidogo, wametoka Misri. Mungu amewaambia ninawatoa Misri, ninawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Hawakujua hapo katikati kuna jangwa, hawakujua hapo katikati kuna bahari ya Shamu, hawakujua hapo katikati kuna kukosa maji, hawakujua. Na mara nyingi Mungu hatakuambia kitakachotokea kwenye hiyo safari. Atakuonyesha kule unakoelekea, lakini hatakuambia kinachotokea kati ya hapa ulipo mpaka pale unapoenda. Kwa nini? Kwa sababu anajua akikwambia utakata tamaa, utaogopa, hautaenda.